Utafute kanzu ambayo safi, utafute vazi ambalo safi, ile siku ya Idi ufanye nini? Uingie nalo katika viwanja vya Idi, sio uende na nguo ambazo kwamba zatisha shekhe, nguo ambazo hata safari huwezi kwenda nazo. Kuna baadhi ya watu wanakuambia bwana, si ni muda mfupi tu shekhe, haina shida, basi wacha ili tambara langu nitaingia nalo pale, nitapiga tu rakaa zangu mbili, basi baada ya hapo nitashika njia nende zangu. Hapana. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika siku hii alikuwa akiagizia nguo ambayo kwamba ni mpya anavaa kwa ajili ya siku ya Eid. Wewe unashindwa nini? Kanzu tu nyeupe ambayo nzuri, wacha hata isiwe kanzu, basi liwe vazi ambalo kwamba ni zuri, we mwenyewe ukilivaa unapendeza mbele ya watu. Unatakiwa vazi lile ndo uje nalo katika viwanja vya Idi. Usije shekhe watoka nyumbani wanuka makwapa shekhe. Na Nairobi hii ilivyokuwa na baridi shekhe, wengi huwa alfajiri hawaogi. Ni kweli si kweli? Hawaogi, huo ndo ukweli shekhe. Huwa zinaoshwa sehemu nyeti, mnazijua nyinyi. Makwapa maana huwa ndo yanatengeneza uvundo, sio? Na shingo huwa kuna ile mistari ya uchafu ule, alafu na huko Sodoma na Gomora huko. Akishaosha basi anatawadha, wamkuta kwenye viwanja vya nini? Hii ni makosa shekhe. Watu wanatakiwa siku ya Idi wafanye nini? Waweze kuoga.